Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Usikum kama usi nafsi awalan bitaqwallah ayyuhal muslimun, amma ba'd. Ndugu zanguni wapendwa katika Uislamu, awali ya yote napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya tunayoyajua na tusiyoyajua juu yetu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ameratibu mpango mzima wa maisha ya mwanadamu na akatuwekea visaidizi vingi vya kusaidia ubinadamu wetu uwe na maana. Rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pasi na kuwasahau ahli zake mtume na masahaba zake mtume ambao walisimama imara kuhakikisha wanastawisha jamii walizokuwa nazo na jamii zile zikapata heshima kubwa katika zama zao. Nasi ambao tupo katika zama hizi yatulazimu sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mioyo ya subira, atujalie mioyo ya uvumilivu na atujalie mioyo ya kujitolea kama walivyojitolea wenzetu waliopita kabla yetu, ili nasi tupate kufaulu kama walivyofaulu wale waliopita kabla yetu sisi. Napenda kukuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu katika hayo niliyoyaeleza, ambayo yote yanatuleta katika lile kusudio kubwa la ubinadamu wetu. Anwani ya hutuba yetu ya leo tutajadili anwani inayosema saumu ya Ramadhani na wajibu wa kijamii. Saumu ya Ramadhani na wajibu wa kijamii. Hutuba yetu hii ni mwendelezo wa hutuba ya wiki iliyopita, japokuwa heading imebadilika kidogo, lakini mwendelezo wa yale tuliyoyajadili katika wiki iliyopita, mwendelezo wake ndio huu ambao leo tuna ujadili. Tuliozungumza katika wiki iliyopita ni Ramadhani na safari ya utambuzi wa mwanadamu. Tulikuwa tunazungumza engo moja ya mtu mwenyewe. Leo tunaongeza kitu kutoka mimi na wewe mpaka jamii yetu katika ujumla wake. Kwa nini anwani hii? Mwanadamu ni kiumbe wa kijamii.
Hawezi mwanadamu kufanya anayoyafanya yakafanikiwa bila kutegemea wanajamii wenzake. Na mwanadamu awe na akili atakavyokuwa, lakini bado mwanadamu huyo anategemea wenzake. Akiwa tajiri anawategemea maskini, akiwa daktari anategemea wagonjwa, akiwa mwalimu anategemea wanafunzi, na mfano wa yanayofanana na hayo. Kwa msingi huu mwanadamu kama tulivyoeleza, yeye ni mradi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika projekti inayotembea, sio kama msikiti umesimama. Mwanadamu kwa sababu ni kiumbe wa kijamii na yeye mwenyewe ni mradi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inabidi atembee, ndio sifa na wasifu wa mradi wenyewe. Kutembea kwake maana yake ni kuifikia jamii, yeye afaidike na jamii alionayo nayo ifaidike. Lakini tulichoeleza kwamba investor wa mradi huu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo anafacilitate resource kubwa na ndogo kwa ajili ya mwanadamu aweze kufanya yale aliyoyakusudia. Lakini jamii yoyote ambayo mwanadamu huyu yupo huwa inamtegemea mwanadamu. Ubora wa jamii basi utatokana na ubora wa wanadamu wenyewe, na uduni wa jamii utatokana na uduni wa mwanadamu mwenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika moja ya funzo kubwa kwenye maisha yetu anatukumbusha mara kwa mara tutazame historia inasemaje juu ya jamii zilizopita. Kila tukiswali, moja ya funzo kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuione historia ya waliopita kabla yetu sisi, na si tu kuiona, nasi tuombe dua jamii yetu iwe ni jamii bora, isiwe kama jamii zilizopita. Moja ya sifa kubwa ya jamii yetu imepata ubora tangu kuasisiwa kwake na mpaka mwisho, jamii yetu itakuwa ni jamii bora. Lakini haiwi bora isipokuwa lazima ibebe sifa kadhaa. Miongoni mwa sababu zilizofanya jamii yetu iwe bora ni kwa sababu jamii yetu imepitikiwa na Qur'ani, na chochote ambacho kinapitikiwa na Qur'ani basi kinapata ubora. Ubora hauwezi kudumu kama zile tabia zinazoenzi na kuendeleza ubora zikiachwa, itakuwa tu jamii duni. Allah kwenye Qur'ani amesifu jamii yetu, anatuambia kuntum khaira ummati, nyinyi ni umma ama nyinyi ni jamii iliyokuwa bora. Ukhrijat linnas, iliyotolewa kwa watu. Katika jamii nyingi ukizipanga, moja ya jamii best, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiona jamii hii ama umma huu ambao umepitikiwa na Qur'ani. Jamii yetu sisi ikapata bahati, ikampata mtume bora. Mtume amekuwa bora si kwa sababu nyingine, ziko sababu, lakini moja ya sababu yeye amepitikiwa na Qur'ani. Kwa hiyo chochote kitakachopitikiwa na Qur'ani kinapata ubora. Mji wa Maka ni mji bora kwa sababu ni katika miji Qur'ani imeshuka. Malaika Jibril ni malaika bora, ni kwa sababu alibeba meseji ya Qur'ani kuja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mwezi wa Ramadhani, ipo miezi bora minne, lakini Ramadhani ukapata ubora wa kipekee ambao ukisema miezi minne bora Ramadhani haupo. Ukisema miezi mitukufu Ramadhani haupo. Lakini ukisema tu mwezi mtukufu basi Ramadhani unaingia, kwa sababu Ramadhani imepitikiwa na Qur'an. Masiku yako mengi, lakini masiku haya 10 ambapo ndani yake uko usiku mmoja bora. Usiku ule haujapata ubora isipokuwa kwa sababu ndio usiku Qur'ani ilianza kushuka. Haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sasa sisi tuione saumu ya Ramadhani inatupa wajibu gani wa kuimarisha ubora wa jamii yetu. Duniani ziko jamii nyingi nyingi sana, na jamii hizi zinapata umaarufu wake ama umaalumu wake kutokana na sifa yake. Ziko jamii za watu, watu wanaziita confused society, jamii zilizochanganyikiwa, na haziwi kuwa zimechanganyikiwa isipokuwa zina kundi kubwa la watu waliochanganyikiwa. Ziko na zenyewe zimeanza kidogo, mtu mmoja anachanganyikiwa, wanatokea wawili watatu, linakuwa kundi kubwa lililochanganyikiwa, hatimaye inakuwa jamii ile ni jamii iliyochanganyikiwa. Lakini iko jamii ya pili ni jamii corrupted, imefisidika. Haijawa kuwa jamii iliyofisidika mpaka kwanza imetengenezwa na watu waliofisidika. Na iko jamii ya tatu na jamii upright, jamii iliyokuwa ya sawa, jamii iliyonyooka. Haijawa ama haijatokea kuwa jamii iliyonyooka isipokuwa ina watu walionyooka. Jamii hizi zinaishi pamoja. Bahati mbaya ukiuliza jamii yenyewe kuanzia mtu mmoja mmoja, wewe ni waaje? Ni upright, confused ama corrupted? Unaweza ukakosa jibu la sawa kwa wakati huo, kwa sababu baadhi ya wakati consciousness ya watu haipo vizuri kwenye hayo mambo. Ni kama vile kumuuliza mwendawazimu, wewe ni mwendawazimu? Yeye haoni kama ni mwendawazimu, anajiona yuko sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea saumu ya Ramadhani. Saumu ya Ramadhani Allah ameleta ije kuratibu jamii ya binadamu, na jamii yenyewe itaanza na mtu mmoja mmoja kuelewa wajibu wake. Mengi tunayozungumza kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani linazungumzwa lengo la saumu ya Ramadhani, lakini ambacho nakisikia sana mimi binafsi ni kwamba tunaishiliwa kuwa tunafunga ili tuwe wacha Mungu. What next after ucha Mungu? Ndilo jambo nataka nilizungumze sana kwenye hotuba yetu ya leo. What next after ucha Mungu? Kila tukizungumza tunazungumza la'allakum tattakun, ili tuwe wacha Mungu. Lakini what next after ucha Mungu? Katika hutuba iliyopita tulianza tukasema lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hatutofikia wema mpaka tutoe vile tunavyovipenda. Tukasema ucha Mungu moja ya platform yake ambayo unakaa ucha Mungu unakaa sehemu ambayo kuna wema. Ili jamii ifikie kwa ucha Mungu haibuki from nowhere. Na hapa ndio tunasema ucha Mungu it is not something which is happen by default, linatokea tu jambo. Ucha Mungu ni jambo ambalo linatokea by effort. Wako baadhi ya watu wanategemea wakishafunga by default ni wacha Mungu. Sidhani kama itakuwa sawa, lakini ucha Mungu una happen by effort. Moja ya wataalamu wa anga Wanatuambia hizi ndege zinavyopaa angani, ndege huwa inaenda mahali inafika, kuna kitu kinaitwa autopilot mode. Autopilot mode ni state ambayo ndege ipo katika airborne, maana yake yule rubani hafanyi chochote katika kuisaidia ndege kwenda kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajamkusudia mwanadamu awe pilot wa mradi wake. Allah amemkusudia mwanadamu awe driver. Driver hakuna kipindi anakuwa katika autopilot mode ama auto drive mode. Muda wote driver anakuwa conscious, na akipoteza consciousness hata kwa sekunde 5 inabaki tu nusura ya Allah, lakini kanuni za kibinadamu huwa zinaeleza atapata madhara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anachokusudia, ameileta somo iwe ni tools ya kumsaidia mwanadamu. Moja, asiwe na mentality za autopilot mode. Ndani ya Ramadhani ucha Mungu wenyewe ulivyo ni kama vile autopilot mode. Ni wewe tu unakuhitaji kujijua ama kuingia ndani ya ndege, basi ndio autopilot mode unaweza ukakupitikia. Lakini tunaeleza mara kwa mara kwamba Ramadhani ikishaisha ndiko ambapo mtu anaanza kuasesiwa vizuri. Mimi na wewe tunaanza kutazamwa vizuri, tumewezaje kuyafikia yale ambayo tunayakusudia kuyafikia. Sasa jambo kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala analotaka ni kuipa thamani yale yote yanayokuza na kuendeleza uchamungu. Na wanasema if you value it, ukiapa thamani, you will make time for it. Lazima tutatenga muda kwa ajili ya jambo hilo. Na katika mambo makubwa ya kutengewa muda ni harakati za kuhangaikia uchamungu. Kwa nini tutenge muda wa kuhangaikia hili? Kwa sababu ni muhimu kwetu. It is important to all of us. Kwa umuhimu wake, kila mmoja wetu ambaye anajua thamani hiyo atahakikisha anatokezea kuwa mcha Mungu. Baadhi yetu huwa tunavumilia kuwa wacha Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tujivunie kuwa wacha Mungu. Sasa swala si ucha Mungu, swala ni mcha Mungu wa aina gani? Jamii yetu ina tafsiri nyingi. Leo tunavyo vipimo vyetu vya ucha Mungu. Yawezekana visiwe vipimo sahihi, lakini ndio vipimo vya jamii yetu. Watapita watu wawili, mmoja yuko very smart na mwingine yuko very rough. Kwa haraka haraka mtu anaweza akamwona yule aliyokuwa very rough ndio mcha Mungu. Watu wataingia msikitini kama hivi, atamkuta mtu mmoja amekaa na kitabu chake cha biolojia ama Principle and Foundation of Education, amekaa kwenye meza yake pale anasoma, yuko smart. Mwingine amejilalia la haraka, nani mcha Mungu? Ameswali paka amelala, huyu ni mcha Mungu. Yule anayejisomea Principle and Foundation of Education anaweza asipewe wasifu wa kiucha Mungu. Sasa haya yanatokea kwa sababu ya hali halisi ya jamii yetu. Hali halisi ya jamii yetu si nzuri kwa mambo takribani mengi, lakini nimechukua takribani matano. Moja, hali halisi ya jamii yetu Na sisi kama wasomi yawezekana ni part and parcel tunaohusika katika uhali wa jamii yetu. Hali ya kwanza halisi ya jamii yetu ni kufisidika kifikra. Allah akiileta Qur'ani, akiileta Ramadhani, moja ya jambo Allah anaolitaraji ni watu kurejelewa na ile consciousness yao, wakasimama imara na fikra za sawasawa. Allah amempa mwanadamu akili. Moja ya kazi kubwa ya kwanza ya akili ni wanadamu kumtambua aliyewaumba, na msimu wa kutumia kupata utambulisho huo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Consciousness ambayo tunakuwa nayo kwenye kudhibiti kula kwetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka consciousness hiyo ije kwenye akili zetu. Almarhum Sayyid Qutb alipataka kusema katika maandishi yake, anasema wale watu wa zamani consciousness yao dhidi ya aliyewaumba ilikuwa ndogo kwa sababu ya uduni wa kukua kwa fikra zao. Ndio mtu anaweza akatengeneza katende akakaabudu. Leo wanadamu sisi tuko against na Mwenyezi Mungu, tuko mbali na God consciousness kwa sababu ya mambo takriban mawili. Moja ni maisha ya anasa, pili kujifundisha ukorofi. Jambo la kwanza ambao ni hali halisi ya jamii yetu ni kufisidika kifikra. Allah anatutetea saumu ya Ramadhani, moja ya kazi kubwa ituhuishe consciousness yetu, ile God consciousness iwe kubwa. Swala la kufisidika kifikra si jambo dogo, ni jambo ambalo linaua jamii yetu kwa sehemu kubwa, kwa sababu wanasema mwanadamu ni zao la akili yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaipa akili upekee, akaipa kila aina ya security guard, akasema chochote ambacho kitakuwa kinalewesha basi iko ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu kitamtoa mwanadamu katika ile self consciousness yake. Mwanadamu atavunja bondi baina yake na aliyemuumba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum wa antum muqimuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum kama usi maratan ukhra wa ba'd. Ndugu zanguni wapendwa katika Uislamu, nimshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam juu ya mafunzo mazuri na maelekezo bora ambayo wametuachia sisi kama jamii ya Kiislamu. Tumeeleza katika hutuba ya kwanza inayozungumza saumu na wajibu wa kijamii. Moja ya jambo ambalo tumesema ni kueleza hali halisi ya jamii yetu, na hali halisi ya jamii yetu ni kufisidika kifikra, ambako kunatokana kwa sehemu kubwa kukosa self consciousness. Jambo la pili ambalo ni hali halisi ya jamii yetu, inatuhitaji sisi tuitumie Ramadhani kama tools, Tuitumie saumu ya Ramadhani kama tools kutusaidia kuweza kunusuru jamii yetu. Jambo la pili ni uvivu, uzembe na ajizi. Hali halisi ya jamii yetu. Shaban Robert katika kitabu chake cha Kusadikika akaeleza mambo ambayo ni mabaya kabisa kwa mwanadamu ni haya matatu. Lakini mambo ambayo yanapendwa na baadhi ya wanadamu walio wengi ni haya matatu: uvivu, uzembe na ajizi. Saumu ya Ramadhani imekuja kutusaidia, kutufundisha character development ya kupambana na haya mambo. Ramadhani inatufundisha character formation siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Halafu inatutaka sisi sasa to develop character sisi wenyewe, tuendeleze tabia zetu sisi wenyewe. Mtume salama akatusisitiza dua maalum kila siku asubuhi tusome, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajizi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati daini wa kahri rijal. Ni dua maarufu. Bahati mbaya kwa kukosa self consciousness, sisi dua kwetu tunaamini inafanya kazi yenyewe bila jitihada zetu, lakini dua inatusaidia kutuongezea self consciousness ili changamoto zetu tuweze kukabiliana nazo sisi wenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaileta saumu ya Ramadhani katika sura ya pili aya 183, akatukumbusha kutuambia tangazo maalum, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Allah anatuambia kwa hali halisi ya jamii yetu ya uvivu mwingi, uzembe mwingi na ajizi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea saumu ya Ramadhani. Anaowaambia tangazo hili sio mtu mtu, anawaambia watu ambao wana consciousness ya kiwango fulani cha wema. Ucha Mungu unakuja kusupport ili hivi viwili vitembee pamoja. Vikishatembea pamoja, jamii ya binadamu inaanza kufanya wajibu wake. Moja ya wajibu mkubwa Allah anaueleza katika sura ya 5 aya ya 2, wataawanu ala albirri wattaqwa. Ramadhani sasa imeisha, mnahitajika kama wanajamii msaidiane. Wapi na wapi msaidiane? Allah akayapointi mambo makubwa mawili. Moja ni wema la kusaidiana. Kila unapomuona mwenzako ni mvivu, mwambie sio wema huo. Kila unapoona mwenzako ni mzembe, mwambie sio wema huo. Kila unamuona mwenzako anaajizi, mwambie sio wema unaofundishwa na saumu ya Ramadhani. Akishindwa wema huu mdogo, maana yake wema mkubwa wa kufikia uchamungu ni ndoto, it is a dream. Na moja ya jambo tulilolisema last week, tukasema tunalo tatizo la kujidhania. Ni tatizo linatusumbua. Kujidhania baadhi yetu sio wavivu, kumbe ni wavivu. Allah kwenye Qur'ani ametanabahi na kueleza dhana ya kutojidhania, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tufute kabisa swala la kujidhania ucha Mungu unakuja by default. No, ucha Mungu unakuja by default, by effort. Allah anazungumza kwenye Qur'ani, walikuwepo watu kama nyinyi wakafunga kama nyinyi. Allah anaeleza kwenye Qur'ani maelezo yao, anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billah, wako watu bwana walijidhania wao ni waumini, wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Ni wanadamu kama mimi na wewe, waliswali yawezekana kama mimi na wewe. Wao walijidhania kwamba ni waumini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama hum bimuminin. Tangazo hili lisije kwetu. Allah Asitukatae. Yukhadiuna Allah. Kosa la kwanza kubwa, wanataka kumdanganya Mwenyezi Mungu. Allah anasema wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun. Wanachokidanganya cha kwanza kabisa ni nafsi zao. Ndio mahusiano yanapoanzia. Hatufiki kwenye mahusiano ya kuwa na God consciousness kubwa kama mahusiano baina yetu na sisi wenyewe yamekatika. Allah ameleta saumu ya Ramadhani iunganishe mahusiano baina yangu mimi na mimi mwenyewe, ili niweze kufikia mahusiano na wanadamu wenzangu, niweze kufikia mahusiano na mazingira yangu, niweze kufikia mahusiano na aliyeniumba ama aliyetuumba. Hali halisi ya jamii yetu, tatizo lake la pili ni uvivu, uzembe na ajizi. Mambo haya lazima tupigane nayo vita katika msimu wa kujifunza. Ni msimu wa haya masiku 10 ya mwisho tuliokuwa nayo. Allah anayatem kama haya ndio 10 best days in the year. Masiku 10 bora kabisa katika mwaka mzima wa mwanadamu. Bahati mbaya kwa uvivu na uzembe na ajizi tunakosa bonus aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uvivu, uzembe na ajizi. Kosa kubwa kabisa zaidi ya kosa la jinai. Lakini tuko aware, tuko conscious na hilo. Sisi kama wasomi, haya tunatakiwa yaonekane zaidi. Changamoto ya hali halisi ya jamii yetu, jambo la tatu ambalo Allah hataki tufike huko ni kukata tamaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kutueleza, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfi shahr. Haya we bado hujaelewa kwa statement hizi za Mwenyezi Mungu, bado haieleweki. What to do in these 10 days? Allah anasema ameshusha kwa Qur'ani kwenye usiku bora. Na jambo gani nitakujulisha huo ubora? Allah anasema usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Anayeyasema haya sio bingwa fulani wa sayansi. Anayeyasema haya ni aliyekuumba wewe na mimi na yeye, na aliyeumba vile ambavyo hauwezi kudhania vinaweza kufanywa, lakini huyo ndio ameyasema haya maneno. Katika maneno yake anasema dhalika alkitabu la raiba fi, kitabu hiki cha maneno haya yanapotoka hakina shaka. Allah hataki tukate tamaa. Kama tulikata tamaa katika siku tatu nyuma, siku hizi zilizobaki haya tuyafanye ili tupate nguvu ya kusave society yetu. Jamii yetu ina changamoto nyingi. Hayo habari za ushoga, hizo habari gani? Wewe na mimi uko conscious kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi ndio mwanadamu nipo katika zama hizi, nahitaji ya Rabbi kutoa msaada wangu. Ndani ya masiku haya ni kusema hayo. Changamoto ya nne ambayo inatufanya tusifanye hayo ni ubinafsi na umimi. Ni mimi. Ni mimi. Society yetu hususan sisi Waislamu, jamii yetu ndio maututi, iko ICU kabisa. Sisi wasomi wa hapa chuo kikuu tunazungumza mara kwa mara kwamba tunaona hiki chuo ni wema wa baadhi ya watu. Mimi na wewe tunafaidi wema huo kwa kusoma. Waritan thumma latusalunna yauma idhin anin naim. Ramadhani inatukumbusha kuona wajibu huo na kuudiriki kuufanya. Jambo haya yote yanasindikizwa na uchavitu. Kama kuna jambo la kijamii siwezi kulifanya, lazima kwanza nitapata nini?
Ramadhani inatufundisha kufanya msafara wa kubreak bone kutoka kwenye uchavitu mpaka uchamungu. Haina maana tusiwe na vitu, tuwe navyo, lakini tufanye wajibu wa kijamii kama sehemu ya contribution yetu na swadaka zetu kwa jamii yetu. Kila utakapopata fursa ya kufanya wema, do it. Haijalishi ni ukubwa wa kiwango gani wa wema huo ama ni udogo wa kiwango gani, lakini madhali Mwenyezi Mungu amesema ndio eneo la nyinyi kusaidiana, basi taawanu, tusaidiane. Haya ni mambo ambayo sisi tunatakiwa tuyafanye kwenye maneno yetu na tuyafanye kwenye vitendo vyetu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya haya, Allah anasema hakuna kazi bora kama ya kuendeleza wema huu. Mwenyewe anatuzungumzisha kwenye Qur'an, anasema waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah. Nani sasa anayefanya kazi bora jamani kuliko yule anayeita watu kwenye kumwendea Mwenyezi Mungu? Wa amila salihan, na akafanya vitendo vizuri. Waqala innani minal muslimin, akawa anajivunia, sio anavumilia, anajivunia kuwa ni muumini. Ucha Mungu ni zawadi. Tufanye effort, Mwenyezi Mungu atusaidie zawadi hiyo kuipata. Mara kwa mara tunarudia, wema bila ucha Mungu ni jambo linawezekana, lakini ucha Mungu bila wema ni jambo haliwezekani. Ramadhani hii itusaidie kuzidisha wema dhidi ya binadamu wenzetu. Na eneo la kwanza la kuzidisha wema ni mara tu tutokapo katika hotuba hii, tuendeleze. Kila jambo ambalo unahisi huu ni wema, do it. Na kila jambo ambalo unahisi huu ni uovu, do it. Allah atatutazama kama jamii iliyokuwa bora na jamii yetu itapata ustawi. Kila Ramadhani itakayokupitikia kwenye maisha yako, hakikisha una make note, Ramadhani hii imenifunza nini? Kama msomi, Ramadhani hii imenifunza nini? Lipi kubwa nimefanya kwenye Ramadhani hii? Lazima ujiproud wewe mwenyewe. Kama hujaona mpaka sasa, ni tatizo kubwa, consciousness yako ndogo. Lazima ujiulize, Ramadhani hii leo ni siku ya 23. Mimi nina nini kwenye Ramadhani hii kubwa la maana? Itakuwa ni kwa sehemu moja ama nyingine tumeweza kufika pale tunapotaka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyoyafanya kuienzi na kuiendeleza jamii yake ilikuwa ni kuendeleza wema kwenye jamii yake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaacha kumbukumbu kwenye Qur'ani tukufu kwa kutuambia kwa kazi aliyoifanya nyinyi msiache kumswalia yeye mara kwa mara. Akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah ya Rabbi, jalia somo yetu iwe ni sababu ya kupata radhi zako. Jalia somo yetu iwe ni sababu ya kupata mabadiliko. Jalia somo yetu iwe ni sababu ya kuitumikia jamii yetu. Tusaidie ni watendaji wema ya Allah amin. Tusaidie tu ni watendaji wema ya Allah amin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salah.